Yesu asifiwe, mtu wa Mungu unayenitazama popote ulipo. Leo nina ujumbe mzito sana. Yesu anarudi. Tuko siku za mwisho. Mwanadamu acha dhambi. Ninaomba sikiliza ujumbe hadi mwisho. Biblia inasema kile kitabu cha Sefania sura ya kwanza kuanzia mstari ule wa 14 hadi wa 18. Biblia inasema siku ya Bwana iliyo kuu i karibu, i karibu, na inafanya haraka sana, siku ya ghadhabu, siku ya giza la utusi utusi, siku ya uharibifu kwa ajili ya watendao dhambi na ambao hawakuokoka. Nataka niseme ya kwamba mwanadamu, Yesu anarudi, Yesu anarudi. Na kile kitabu cha Isaya sura ya 13 kuanzia ule mstari wa 9 hadi wa 11, Biblia inasema siku ya Bwana inakuja, siku ya hasira kali na ghadhabu. Nataka niseme mwanadamu, Yesu anarudi, acha dhambi. Yesu anarudi, mwanadamu, acha dhambi. Mwisho wa mambo yote umekaribia, mwisho wa dunia uko karibu mno. Nataka nikuambie mwanadamu, Yesu anarudi, yuko karibu mno. Acha dhambi mwanadamu. Sasa ni takriban siku nyingi ninahubiri habari za ujio wa Yesu Kristo, na Roho Mtakatifu kila ninapoandaa ujumbe huu ananiambia waambie watu narudi. Yesu ananiambia narudi, narudi, narudi kuja kumlipa kila mtu sawasawa na kazi yake, sawasawa na kazi yake. Nimejitahidi sana kila ninapoandaa ujumbe, nataka ninene kwa ujumbe kwa ajili ya watu, lakini Roho Mtakatifu ameendelea kunielekeza na kunisisitiza niwaambie watu Yesu anarudi, Yesu anarudi. Mwanadamu, acha dhambi, tuko mwishoni sana, acha kutenda dhambi. Na wewe ambaye hujaokoka, hakikisha unaokoka. Na wewe ambaye umerudi nyuma, hakikisha unatubu dhambi zako, unatengeneza. Siku inakuja ya mwisho, kutakuwepo na kilio na kusaga meno kwa watu ambao walimkataa Kristo, walikataa kuokoka, na ambao waliokoka wako ndani ya makanisa ambao wanaishi maisha ya dhambi. Wasipokubali kutubu, sehemu yao ni katika ziwa la moto. Narudia tena, watu hao ambao walikataa kuokoka na ambao waliokoka wakaendelea kuishi maisha ya dhambi, ambao wako ndani ya makanisa, wasipokubali kubadilika, wawe na uhakika watatupwa jehanamu ya milele. Yesu anarudi, Yesu anarudi, mwanadamu yuko karibu mno. Nimalize kusema mwanadamu, Yesu anarudi. Dalili zote zilizotabiriwa zimeshatimia, limebaki tukio moja linaitwa